Hivi unafahamu kwamba chumvi inaweza ikaleta matokeo ambayo ni positive au negative kwenye ufugaji wako? Na kama ukitumia vibaya matumizi ya chumvi kwa kuku wako wakati wa ufugaji wako, inaweza ikakusababisha wewe usipate matokeo mazuri kwenye ufugaji. Lakini kama ukitumia vizuri, inaweza ikakusaidia kufanya vizuri kwenye ufugaji wako. Kwenye hii video tunaenda kuangalia dalili pamoja na namna ya kudhibiti matokeo mabaya ya chumvi kwenye ufugaji wako kama utakuwa unaitumia aidha kwenye chakula na vitu vingine. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, na vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, nakuomba ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza uweze kusubscribe, la pili uweze kushare, na jambo la tatu uweze kulike pamoja kutoa comment yako kulingana na video ambazo nazi upload kwenye hii YouTube channel yangu. Video ya leo tunaenda kuangalia mambo mawili tu. Jambo la kwanza, dalili ambazo zinaweza kusababishwa na matumizi mabaya ya chumvi wakati wa ufugaji wa kuku wako, na kitu cha pili tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza kutatua changamoto ambayo imesababishwa na effect au matumizi mabaya ya chumvi wakati wa ufugaji kwenye kuku wako. Twende pamoja. Mfugaji ambaye unategemea kuingia kwenye ufugaji wa kuku au unafuga kuku biashara, kuna two parts au kuna sehemu mbili ambazo zinaweza zikawa ni positive au negative kwenye ufugaji wako wa kuku, aidha kupata au kukosa. Na tukiingia kwenye matumizi ya chumvi, chumvi inaleta positive results au inaleta negative result. Lakini inaletaje negative result? Chumvi inaleta matokeo ambayo ni hasi kutokana kama hujaitumia vizuri kwenye namna ya kuichanganya kwenye chakula ili kuku waweze kutumia vizuri, na inaleta positive result kama umeitumia hiyo chumvi vizuri kwa ratio ambayo inatakiwa na kuku wakaitumia kama chakula na wakaweza kukua vizuri. Na mambo mawili ambayo yanatokea kwenye upande wa chumvi kama ukitumia kwa wingi zaidi au ukitumia kwa uchache au kidogo zaidi. Kama wewe ukitumia chumvi nyingi zaidi kwa kuku, matokeo yake unaweza ukapata kitu ambacho ni salt poisons, maana yake sumu inayotokana na matumizi ya chumvi. Hapa namaanisha nini? Kikawaida kuku anatakiwa apate kiwango cha chumvi ambacho ni 0.25%. Ikizidi hapo ni madhara, lakini pia ikipungua hapo ni changamoto nyingine. Kama chumvi kwa kuku imezidi, kuna uwezekano mkubwa huyo kuku akawa na sumu ambayo inatokana na chumvi, na kama hiyo changamoto ikitokea, kuna madhara ambayo utakuwa unayaona kwenye ufugaji wa kuku, na unaweza ukashangaa hakuna changamoto yoyote ya ugonjwa ambayo inatokea, lakini unashangaa kuku anakufa. Shida ni nini? Kwa kufanya vizuri kwenye namna ya kutumia chumvi vizuri. Na vile vile kama chumvi ikiwa ipo pale pale kiwango kile kile, lakini kiwango cha maji ambacho unawapatia hao kuku kikawa ni kidogo au hawapatii maji kabisa, kuna kitu ambacho kitatokea ambacho ni water deprivation ambayo inaweza ikatokea. Na ukisema water deprivation inamaanisha kwamba kiwango cha chumvi kipo pale pale, lakini maji hayatoshi kwa huyo kuku kusudi kiwango cha chumvi kiendelee kuwepo pale pale. Mwisho wa siku chumvi inaweza ikazidi, na ni kutokana na uhaba wa maji kwa huyo kuku ambao unamfuga. Hizo ni effect mbili ambazo zinatokea kutokana na kuto kuitumia chumvi vizuri. Na kama hautaitumia chumvi vizuri, kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza kutokana na haya matumizi ya chumvi ambayo sio salama kwa kuku wako. Kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba umezidisha chumvi kwenye namna ya kuchanganya chakula, kuku wanakula, aidha umepunguza sana chumvi. Zipo dalili ambazo zinaonyesha kwamba kuku anaweza akapatwa na hizo changamoto, na mwisho wa siku usijue kwa nini changamoto imetokea. Usijali, tupo pamoja, nitakueleza dalili ambazo zitakusaidia wewe kujua kuku wangu hii changamoto ambayo imempata imetokana na matumizi ya chumvi iliyozidi. Hii ya kwanza, kuku anakosa hamu ya kula. Imezoeleka kabisa kwamba vizuri kwa kuku aidha inatokana na changamoto ya magonjwa kama mafua na vitu vingine, lakini kuna uwezekano mkubwa kuku asiwe na changamoto ya mafua. The main cause ni kwamba kiwango cha chumvi kimezidi kwenye chakula ambacho anakitumia. Kama kiwango cha chumvi kikizidi, kinamsababisha huyo kuku asiwe na hamu ya chakula kusudi aweze kula vizuri. Na kama hiyo changamoto itatokea frequently, kuna matokeo makubwa au kuna negative effect kubwa sana ambayo inaweza ikatokea, iweza kupungua uzito kwa sababu kuku hali na changamoto nyingine nyingi sana. Lakini pia dalili ya pili ambayo itakujulisha kwamba huku kuku ana salt poisoning ni kwamba mdomo wazi kila wakati. Hiyo ni changamoto mojawapo. Na sisemi kwamba kuku akiwa ana mdomo wako unakuwa wazi kila wakati. Sisemi kwamba na hii changamoto, hapana. Kuna kiwango ambacho kinazidi sasa kupita kile ambacho ni cha kawaida. Ukiona dalili kama hii, ujue kuna uwezekano mkubwa huyo kuku kuna chumvi nyingi kwenye chakula ambacho anakitumia. Lakini pia dalili ya tatu ambayo kuku anaweza akaanza kutoa machozi pamoja na kutoa udenda mdomoni. Hapa hii changamoto inatokana na kwamba hakuna njia nyingine ya huyo kuku kufanya kusudi aweze kutoa hiyo sumu ya chumvi mwilini mwake. Mwisho wa siku, matokeo ambayo yanaweza katokea au dalili mojawapo ambayo itakuonyesha ni kwamba huyo kuku anaanza kutoa machozi na kutoa udenda, na inabidi uwe makini sana. Unaweza ukasema kwamba kutokana na changamoto hii yawezekana ni tatizo la chumvi, kumbe ni ugonjwa mwingine. Angalia magonjwa mengine kwanza, ujiridhishe. Kama hakuna dalili yoyote ya magonjwa mengine, njoo huku uangalie, kuna uwezekano mkubwa kawa na hiyo changamoto. Lakini pia vifo vya ghafla huanza kutokea bandani mwako, na hii ni changamoto ambayo inawakumba wafugaji wengi. Hata mimi kuna hali nilifikia nikawa na control kila kitu kwenye upande wa magonjwa, lakini natokea kuku anakufa. Shida ni nini? Kumbe changamoto ilikuwa ni kwamba nilikuwa nazidisha kiwango cha chumvi kwenye chakula ambacho alikuwa anakitumia, na mwisho wa siku kuku unaweza ukashangaa leo yupo mzima, kesho ukiingia bandani kuku wamekufa wawili watatu. Shida ni nini? Hawana changamoto yoyote ya magonjwa, lakini unashangaa tu wanakufa. Kumbe changamoto kubwa ni kuzidisha chumvi kwenye chakula ambacho unakitumia. Na utafanyaje kama hiyo changamoto ikitokea? Toa hii changamoto, usijali. Kuna njia mbili ambazo ni common ambazo zinatumika mara kwa mara, na ukiweza kuzimasa hizo njia mbili itaweza kusaidia wewe kufanya vizuri kwenye ufugaji wako kabisa. Njia ya kwanza ni kwamba wape kuku wako maji ya kutosha kila siku. Kama ukitaka kuitatua hii changamoto ya salt poisoning kwa kuku wako, wapatie kuku maji ya kutosha kila siku. Hii inasaidiaje? Hii inasaidia kwamba kama kiwango cha chumvi kimezidi kwenye chakula ambacho nakitumia, haya maji yatakuja yasaidie sana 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 kwenye namna ya kuweka usawa kati ya chumvi na maji ambayo yanapatikana kwa huyo kuku. Kwa hiyo cha muhimu, fanya kwa njia hiyo, itakusaidia sana. Lakini njia ya pili ya kudhibiti changamoto ni kwamba changanya chakula vizuri ili kuku wako wale wasipate changamoto yoyote. Na moja ya matokeo au effect ambayo inatokana na salt poisoning ni kwamba inatokea pale ambapo mfugaji amechanganya chakula vibaya bila kuzingatia ratio ambazo zinatakiwa kwenye upande wa chumvi. Kama ukifanya hivyo, kuna uwezekano ukatumia ratio kubwa zaidi kuliko vile ambavyo vilikuwa inategemewa, au unawezekano ukatumia ratio ya chini zaidi na ikaleta madhara mengine kutokana na chumvi kuwa ndogo kwenye chakula ambacho nakitumia. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni njia mbili ambazo naamini kabisa ukizifuata wewe kama mfugaji wa kuku itakusaidia usipate na changamoto nyingi kwenye ufugaji wa kuku kutokana na matumizi mabaya ya chumvi kwenye wakati ambao unachanganya chakula chako. Na kama tupo pamoja kuanzia mwanzo, naomba nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia hii video, na zaidi nakuomba usisahau kushare kwa mtu mwingine. Ni kitu cha msingi sana. Na kama umejifunza vizuri, nione comment hapo chini kwa swali au kwa ushauri au kwa kulike kutokana na video ambazo nazitoa ni nzuri kabisa kutokana na ufugaji wa kuku. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.